Jambo mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya popote ulipo, karibu katika kipindi cha H-Express. Natumai popote ulipo wiki yako imekuwa nzuri, mambo yanakuendea, na kama yakuendea usitupe matumaini, Mungu bado yuko pamoja nasi na anatuongoza katika mambo yote. Kwa hivyo nakukaribisha leo katika kipindi hiki ambapo tunajifunza mambo mengi ambayo yamefungamana na familia na jinsi gani tunaweza boresha familia zetu. Kwa hivyo kabla sijaeleza mengi, niruhusu tu nimlete mbele yako mwalimu ambaye amekuwa msaada mkubwa kwetu kwa siku kadhaa. Si mwingine ila ni mchungaji wetu Paul Mwangi. Hebu mchungaji, msalimie mtazamaji.
Hujambo mtazamaji, na karibu tuweze kuendeshana pamoja.
Asante. Nami mwelekezi wako naitwa Tabnacha Odur. Karibu tuandamane hadi tamati mtazamaji. Mchungaji, nadhani sasa tunazidi kuziangalia zile kanuni za ndoa na tumeangalia 12.
Ndiyo. Ndiyo.
Leo tunaingia ya 13 ambayo nadhani unaitaje hii ya 13?
Naam. Kanuni ya sauti ya Mungu.
Kanuni ya sauti ya Mungu ama sauti ya Mungu ndio kanuni ambayo tunaangalia leo.
Ndiyo.
Kwa hivyo mtazamaji, kama umekuwa ukifuatana nasi, natumai unazidi kuandika na unazidi kupata wosia mzuri wa kujua jinsi gani unaweza ongeza ladha ndani ya ndoa na maisha ya ndoa hayo ya kufurahisha zaidi. Pengine mchungaji, nirudi kwako hata kabla tuanze kuinenea hii kanuni ya leo. Shule zimefunguliwa, watoto wamerudi shule, mambo yamefanyika fanyika mengi. Mara unasikia kuna mahali mtoto amenyonga askari, kuna mahali mtoto ameua mzazi, kuna yani haya mambo yote pengine na wazazi ambao tunaongea nao, pengine una nasaha gani kwao kabla hata tuanze kuangalia sauti ya Mungu leo?
Inaonekana wakati huu tuliokaa mrefu, wakati wa corona, watoto wakiwa manyumbani, wazazi hatukujukumika. Tuliwaachilia wakaona mambo ambayo maybe yamewafanya kwenda hiyo njia ambayo wameenda, na hiyo kuwaachilia ni jambo ambalo limeleta changamoto, maana si jambo la kawaida. Watoto hufunga shule na wanarudi, na hatujaona visa ambazo zimeonekana kwa wakati wa sasa.
Ndio. Na huwa hakuna visa hivi vingi.
Kwa hivyo ni jambo la kuhuzunisha kwanza, na la jambo ngumu pia, mtoto anapoamka na kufagia karibu nyumba nzima, na mwingine ndiye huyu amedunga mwalimu kisu. Kwa hivyo ukiangalia watoto walihusika kwa mambo ambayo yamebadilisha mtazamo wa maisha kwa njia nyingine, na mbali na hayo maybe waliingilia madawa ya kulevya, na maybe ndio sababu tunaona haya yakiendelea. Ndio.
Kwa hivyo wazazi wafungue macho zaidi, wachukue muda zaidi na watoto.
Wachukue muda na watoto, maana unakumbuka katika wakati, kuna wakati ule kulikuwa na lockdown, hata watu hawakuwa wanaenda kazini, na tulikuwa hapa tukasema ya kwamba kipindi hicho tulidhania watu watapendana sana.
Ndio.
Badala ya watu kupendana, waume na wake nao wakawa na fujo, wanapigana. Maana maybe mwanaume amekaa tu, wanachokozana tu bure. Sasa ni kama hii utengano unasaidia watu kukaa na amani, lakini haipaswi kuwa hivyo. Kule kuwa pamoja ndio kunapaswa kufanya watu wawe na amani.
Haipa.
Ndio.
Asante. Unajua sasa hapo tu ni kuchukulie na hapo sasa tuingie katika sauti ya Mungu. Mambo ambayo umemaliza tu kuyasema, kwa sababu ukitembea nje unasikia wanaume wengine wanalia, wanasema hii hata kafi ifunguliwe, wanaume tumezoea kurudi na giza. Haya mambo ya kurudi mapema nyumbani, siku hizi mwanaume anafanya kazi zote, mwanaume ndio electrician, ndio plumber, ndio mtu wa kuenda kuchukua gas. Yani ni kama kuna kule kuzoeana kwingi. Sasa na sauti ya Mungu hapa inasemaje? Kwa sababu nadhani hapo ndio nataka tuingie. Sauti ya Mungu inasemaje? Kwa sababu kuna malalamishi mengi, ni kama watu wakikaa pamoja wanalia sana. Na hii sauti ya Mungu inasemaje? Hii kanuni.
Bas, ni Mwanzo 2:18 inasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Mm. Mhm.
Ndiyo.
Mhm.
Kwa hivyo sauti hii inasema ni vema watu kuwa pamoja.
Mm.
Hata ingawa sasa yanayoonekana yanaenda kinyume na hii, lakini tutaivalia jua swala hili na kuona ni kwa nini watu badala ya kufurahi wanapokuwa pamoja wanakuwa ndio wana shida nyingi, na ndio hii inafanya wanaume hata afadhali hii kavyu iishe turudi na giza nani, tumezoea na tunatoka na giza.
Mhm. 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 Mm. Tumezoea kurudi na giza. Na tunatoka na giza. Asante. Sasa hii sauti ya Mungu nadhani pengine sasa ungetuwekea vizuri ieleweke inakujaje, ama kwa nini nafika hapa kiwango kwamba Mungu anasema kwamba si vyema mtu kuwa peke yake.
Baada ya Mungu kumuumba Adam na akamweka katika ile bustani ya Eden, kumbuka bustani ya Eden haikuwa bustani ya kawaida.
Mhm. Mhm.
Ilikuwa bustani ambayo ni kamilifu. Mawe yaliyokuwa kule si mawe kama haya tunayoyaona huku, ni mawe safi, dhahabu na mawe ya dhamana ya kila aina.
Mhm. Mhm.
Wanyama wamejaa pale, kila kitu kimejaa pale, utajiri wote. Na kama naamini hata Mungu aliwatengenezea mahali pa kupumzika, palikuwa pazuri kabisa.
Kweli? Mhm.
Lakini katikati ya hayo yote Mungu akaona mwanadamu hajatosheka.
Mm.
Mwanadamu hajatosheka. Unajua Mungu huona mpaka ndani.
Mhm.
Akaona huyu mtu huyu kuna kitu ambacho anahitaji.
Mhm.
Maana dhahabu haikumtoselesha.
Mhm.
Yale mambo mazuri ya Edeni hayakumtoselesha. Hata kula vizuri matunda na nini bado haijamfanya huyu mtu atosheke.
Atosheke. Bado ni kama kuna vacuum.
Ndio Mungu, tutakuja kwa hiyo ni kanuni peke yake.
Mm. Mhm. Mm. Aha.
Ndio Mungu akaona huyu mtu anahitaji, ndio akatoa sauti.
Mhm.
Sauti ambayo ninasema hapa ndio kinga ama ndio kitu cha kufanya ndoa isiwe na shida.
Aha.
Hiyo sauti ya Mungu. Maana anaposema si vema huyu mtu awe peke yake, maana yake ukisoma kwa kinyume inamaanisha ni vema mtu kuwa na mwingine.
Mhm. Na mwingine.
Kwa hivyo ni vema mtu kuwa na mwingine.
Na huyu mtu ni mtu, si mwanamke mwanamume.
Ningependa ieleweke hivyo, maana hapa tunazungumzia Adam akiwa hajatolewa mwanamke, akiwa yeye ni mtu amejaa.
Mhm. Aha. Mhm. Unajua wengi wataangalia waseme ukisoma ni Adamu ndio anaongelewa na Adamu ni mwanaume. Kwa hivyo inaweza kuwa inamaanisha kwamba mwanaume ni vyema yeye asiwe peke yake, lakini mwanamke anaweza kuwa peke yake. Nadhani hapo ueleze vizuri.
La sivyo. Tunakuta ni Adamu anazungumziwa, lakini Adamu huyu alikuwa pia amebeba mwanamke ndani yake.
Ndio. Aha.
Maana tutakuja kwa kanuni ya sacrifice.
Mhm.
Vile alivyo sacrifice ndio sasa huyu mwingine apatikane.
Apatikane.
Kwa hivyo ukiangalia vizuri neno hili mtu, maana ni Adam akiwa limeshikilia wote wawili.
Aha. Limeshikilia.
Kwa hivyo ni vizuri wanawake waelewe, si vema mwanamke awe peke yake na sio vema mwanaume pia awe peke yake.
Aha. Mhm. Mhm. Vile vile kwa mwanaume. Aha.
Hiyo ni sauti ya Mungu inavyosema hivyo.
Mhm. Mhm.
Na niseme taabu kubwa ambayo watu wameingia ndani yake duniani ni kukaidi sauti ya Mungu. Kama wewe ni mwanaume na uko sawa, na wewe ni mwanamke na uko sawa,
Mhm. Kikomando tu hivyo peke yake.
na upuuze sauti hii, kuna wakati utakuja kulia.
Mhm. Mm.
Leo asubuhi nikija nilikuwa nasikiza mchungaji Festus Mwini Kimuyu wa Biblia Husema BHB, na alikuwa anazungumzia umuhimu wa kuolewa ama kuoa.
Mhm. Mhm. BHB. Mhm. Aha. Aha.
Maana kuna wakati utafika Hata kama ulikuwa na pesa ukiwa inaitwa nini, senior spinster ama senior bachelor, ufike mahali uzeeke kabisa na uhitaji msaada, utasaidiwa na nani?
Senior bachelor, senior spinster. Aha.
Utasaidiwa na nani? Kwa hivyo sauti hii ni ya maana tena, inazuia watu wanapoisikia sauti hii, inazuia maisha ya dhambi ambayo yameingiza watu wengi katika magonjwa, wengine kuuana, wengine nini. Hizi vitu za love triangle ni mtu ambaye ameamua, anajifanya mimi nitakaa peke yangu, lakini hawezi kukaa peke yake. Anaenda anaingilia ndoa ya mwingine, anaingilia mzee wa mwingine, naye mzee ananyemelea mke ama kijana ananyemelea mke wa mtu. Sasa katikati ya hayo taabu inatokea, watu wanauana, watu wanapigana bure. Mungu aliposema si vema, lazima tuelewe, anaelewa ni nini ambacho ni kizuri kwa mwanadamu. Na hichi anacho akizungumzia hapa ni kule kuoa na kuolewa.
Na kuolewa.
Si vema mtu ambaye ana function vizuri kila mahali, ni mwanaume mwanamke, ajifanye nitakaa, anakaidi sauti ya Mungu. Na kuna matokeo yake. Kila jambo lina matokeo yake.
Ndio.
Ndio.
Asante. Kwa hivyo jambo ambalo nasisitiza hapa ni kwamba wawili ni bora kuliko mmoja.
Kuliko ndio hiyo.
Aha. Kwa hivyo kama mtu amefika umri nadhani pengine tupatie pia taswira ya Afrika, kwa sababu tunaishi katika bara hili, na mara nyingi nimesikia watu wakisema mtu mwenye mke ni mfalme. Pengine pia huku kwetu watu wanaichukuliaje? Kwa sababu nadhani pia saa ingine kama kuna wakati fulani nikiongea na watu kutoka nyumbani wakaniambia, wewe hata sasa hatuwezi kukutumia mtoto wetu ukae naye kwa sababu wewe ni bachelor, uko peke yako. Sasa tutakutumiaje mtoto wa dadako ukae naye? Ukioa pengine wageni watakuja. Pengine pia nasi katika tamaduni kuna vile tunaiangalia swala hili zima.
Ni kweli, unajua hata kabla ya mzungu kuja tulikuwa tunamjua Mungu.
Amina.
Na Mungu pia alikuwa anazungumza nasi. Na hii sauti ya sio vyema mwanaume akae peke yake inaonekana katika jamii zote za Waafrika. Ukienda kwa mfano kama ni Wakikuyu, wana hata uwe na mali nyingi kiasi gani na huna mwanamke, wewe si kitu. Huwezi simama kwa kijiji uongee. Hata ungekuwa mzee wa kijiji, ungekuwa chochote, hata huwezi tumwa uongoze yeyote. Kwa nini? Utakuta katika Afrika kuna hii imani ya kwamba mwanaume ni mwanamke, na mwanaume bila mwanamke hajakuwa mwanaume, si kamili.
Si kamili.
Ni kama pia uingie katika tamaduni ya Kiyahudi. Ukiangalia tamaduni ya Kiyahudi ambayo ndiyo background tunapata Biblia inaandikwa, hata ungekuwa umesoma namna gani, uwe mkubwa namna gani, haungeingia katika wadhifa wa utawala.
Ndio.
Hao watu naosikia walikuwa wanachama wa Sanhedrin. First qualification ilikuwa ni uwe na mwanamke, uwe umeoa, na si kuoa tu, uwe umeoa na umezaa. Uwe umeoa na umezaa, mbali na yale mengine yalikuwa yanayofuata. Kwa hivyo Mungu anaposema hapa si vema, ni jambo ambalo linakubalika karibu katika kila kabila na kila lugha na jamaa. Ni liko inaenda, it cuts across. Uende India, uende wapi, uende kila mahali. Na niseme umuhimu wa sauti hii ni kwa sababu kuna wakati unafika mtu akiwa ndani ya ndoa anasikia kasauti kengine kanamwambia, wewe ni kama ulikosea, ni kama ulifanya vibaya. Sasa hiyo sauti ingine inayosema ulikosea inakanushwa na sauti ya Mungu. Kwa hivyo wakati wowote wewe ambaye uko katika ndoa unasikia sauti inakwambia ulikosea, tafuta mwingine, sijui nini, kumbuka Mungu ndiye alisema ni vyema muwe pamoja. Huyu mwingine anayesema sio vyema, huyo ni adui wa sauti ya Mungu.
Yes.
Na niseme dunia hutawaliwa na sauti nyingi, na sauti hizi zingine zimeruhusiwa kutawala katika ndoa, na ndiyo sababu shida zinaingia ndani ya ndoa. Badala ya watu wasikie sauti ya Mungu ambayo ndiyo iliyoleta ndoa, basi wanasikiza sauti zingine.
Sauti ya Mungu. Sasa nadhani hapo kwa sauti zingine tutafika na utatueleza vizuri hizo sauti ni gani.
Ndiyo, nitasema.
Sababu najua kuna mtu anaangalia anauliza, basi hizo sauti ni gani? Pengine kabla hata tuende mbali zaidi, unajua hili swala la kusikia hii sauti ya Mungu kwamba wawili si vyema mtu kuwa peke yake. Watu wengine wamefikia kiwango kwamba wamedharau hiyo sauti, wanaona kwamba haifai, ya nini, ina umuhimu gani? Kwa sababu wanawake siku hizi wanasumbua, wengine anakuambia wanaume ni vichwa ngumu, yani wengine hawaeleweki. Mtu pengine atakuwa tu mzuri wakati wa kuchumbiana, lakini ukikubali usikie hiyo sauti sasa umlete vizuri, mkae pamoja, mambo yanaenda yanakuwa segemnege. Pengine nataka umwambie mtazamaji ambaye anatuangalia sasa, ambaye pengine ndio angependa asikie sauti na aingie katika swala zima la ndoa. Unajua watu wanapenda kuambiwa faida. Yani utafaidika vipi? Kabla tumwambie hasara. Pengine kuna faida gani ambayo mtu ataipata kwa kusikiza hii sauti na aichukulie moja kwa moja, kama kijana ambaye anatusikiza leo, ambaye pengine ana mawaidha mabaya ama fikra mbaya kuhusiana na swala zima la wawili kuja na kuwa pamoja?
Mtu ambaye anaitii sauti hii na kukubali vile ambavyo imesema, faida zake ni nyingi sana. Jambo la kwanza, kijana ambaye hajaoa hana chake, hana kitu, na Mungu hubariki watu wanapokuwa pamoja. Kijana akiwa hajaoa, vijana wataingia kwake, mmoja anaenda na longi, mwingine na kiatu, mwingine na kofia, hata mwingine anaweza beba sufuria na kadhalika. Lakini mahali kuna mke, hakuna mtu atakuja na kunyakua nyakua. Na vivyo ndivyo ilivyo hata kwa akina dada. Dada ambaye hajaolewa, msichana ataingia kwake na akitoka anatoka na nguo na hatarudisha. Na mali ya hawa ambao hawajaolewa hutawanyika, hutawanyika tawanyika, maana haina hali ya kutunza.
Kweli kweli.
Kwa hivyo ile hali ya kuja pamoja inafanya watu waweze kujukumika na kuwa na hali hiyo ya kutunza walicho nacho, maana wanaangalia mbele, maybe kutakuwa na watoto na kutakuwa na nini. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili ni ule ushirika. Ni tutakuja kwa kuna kanuni na ambayo ina deal na hiyo, ule ushirika. Ndoa hufanya watu waingie katika ushirika ambao huwezi ingia hata kama mumeregister kampuni pamoja, hata kama mmefanya mambo pamoja. Ushirika ambao ni wa pekee, ushirika ambao huwezi patikana mahali popote pengine pale. Na ndoa inaleta pia ulinzi, protection. Ulinzi wa hali ya juu ambao unafanya mwanaume aache kuchezewa chezewa. Mwanaume ambaye amekaa vizuri katika ndoa yake na anaelewa sauti hii ya Mungu inasema mahali alipo ni pazuri, hata chezewa chezewa na mwanamke yeyote, kwa sababu amelindwa katika mazingira hayo. Na yeyote ambaye anaelewa na sauti hiyo atakuwa anajua kuna sauti inasema ni vizuri nina mwenzangu, kwa hivyo mwingine wa kujiingiza namwambia wewe kaa kando, kaa kando.
Kaa kando.
There is that protection. Na kwa wanadada pia kuna protection, kuitwa Mrs. So and so. Unapojiintroduce tu hivyo peke yake, kama kuna mtu alikuwa na kumezea mate anaacha mara moja. Maana unajua tunakaa duniani, hatujafika mbinguni, mahali ambapo mwanamke mrembo kila mtu akimuona anamwangalia vizuri tu na kadhalika.
Hakuna mtu atasema angalie kando.
Kwa hivyo kuna hii protection inayotokana na wawili kuwa pamoja kulingana na sauti hii ya Mungu. Na niseme nini, kuna pia mibaraka ya kubarikiwa na mali. Ya kubarikiwa na mali. Kwa Kwa sababu mkiwa pamoja, huyu analeta na huyu analeta, na wakuchukua si wengi. Hata wazazi, ile vile ulivyokuwa unasaidia nyumbani, vile vitu zilikuwa zinaenda bila saa zingine hata unashindwa kusave ukiwa kijana.
Kweli kweli.
Ukishaoa hiyo inakoma hapo, na unajikuta ya kwamba baada ya muda kidogo tu mumeaccumulate utajiri, maisha imekuwa mazuri. Kwa hivyo kuna faida nyingi. Mungu anaposema si vema, anamaanisha ni vema watu kuwa pamoja, watalindana, watabarikiwa, kutakuwa na ulinzi.
Mtu kuwa peke.
Ai, niseme nini? Kuwa pamoja ni jambo nzuri sana, kwa sababu pia linazuia aibu. Aibu ambazo zinatokana na maisha ya kumangamanga. Mtu anapokuwa na mke na mwingine ana mume, hayo maisha hayapo. Inazuia hata furugu na vita za kutandikwa bure. Maana umetamani wa wenyewe, umepatikana kona mbaya na kadhalika. Kwa hivyo sauti hii ina faida yake. Na kama nilivyosema, kwa wale ambao wako ndani ya ndoa, wewe ambao unadhania ulifanya uamuzi mbaya, kumbuka Mungu alisema ni vizuri muwe pamoja.
Ni vizuri.
Yeah. Na jambo ambalo linafanya mara nyingi watu waone
Ni kama huo msemo haufanyi kazi.
haufanyi ni kwa sababu tumeanguka dhambini na mawazo ya mwanadamu yako trained kuona tu mabaya. Lakini kwa sauti hii inayosema ni vizuri, unapaswa uone mazuri ya mwenzako. Nina imani 100% mazuri huwa ni mengi kuliko mabaya.
Wow. Kwa hivyo unasema faida inazidi hasara.
Yes, mazuri ni mengi kuliko mabaya.
Mabaya.
Lakini shetani
Ana expound yale mabaya.
anatengeneza mlima kutoka kwa kajiwe kaubaya.
Aha.
Na lakini watu wakielewa kuna wema kwa ndoa, maana Mungu alisema upo. Basi na niongezee research ambayo imefanywa ambayo iko wazi kabisa. Watu ambao wanasikia sauti hii na wanaelewa ni vizuri kuwa pamoja, wana maisha marefu kuliko mtu ambaye anakaa peke yake. There is long life.
Aha.
Na mengine tutayasema huko mbele. Ndio.
Kwa hivyo mtu ataishi maisha marefu, mtu
Yes, ikilinganishwa na mtu ambaye amekaa peke yake.
atakuwa na usalama, watu watakuwa na mali.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo nadhani haya ndio baadhi ya mambo ambayo kama kuna kijana yoyote ama kuna mtu yoyote ana fikra mbaya, kwa sababu siku hizi si vijana pekee yake tunaongelea. Natumai kuna watu wengine wakubwa zaidi ambao pia bado wamekunyata, wanasema hili swala la ndoa bado wanalipigia mikakati vile wataingia ama vile wataitii sauti, kwa sababu ya mambo ambayo wameyaona pale nyuma.
Ndio.
Asante. Nadhani tukiendelea, kwa sababu naona muda umeenda sana, nataka tuende mapumziko mafupi, lakini tutarudi na tuzidi kueleza haya mambo, kwa sababu pia pale ndani mkishakubali hii sauti na haya mambo mengine yote mkayafanya, kuna jinsi gani mnaweza maintain ama mnaweza hakikisha kwamba huu uhusiano unadumu pale katika ndoa.
Unadumu.
Nadhani pia utatueleza zaidi ili tuelewe, alafu baadaye pia utatuambia hizi sauti zingine tofauti ambazo zimekuja mbali na hii kwamba ni bora mtu kuwa na mwenzake. Kuna zingine ambazo zimetokea katika ulimwengu wa sasa ambazo pia zimeshika kasi na wengi wanaamini kwamba ni za ukweli, ijapokuwa Biblia nayo haijazikatibu. Kwa hivyo utatueleza haya mambo yote mtazamaji. Bado tuko na mchungaji Mwangi, hajatuacha. Tunaenda tu pumziko fupi, alafu turudi katika sehemu ya pili ambapo atazidi kutueleza kuhusu hii sauti ya Mungu ambayo tumeichimbua kutoka katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 18. Usiende mbali, tunarejea. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Ujambo tena mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya popote ulipo, na niseme kwamba shukran kwa kuzidi kukaa katika runinga hii pasi kwenda kwingine. Wamombo wanasema we don't take it for granted. Mungu akubariki zaidi, na naamini kwamba unazidi kubarikiwa na mafunzo haya. Tuko ndani ya kanuni za ndoa katika kipindi cha H-Express, na leo tunaangalia kanuni ya sauti ya Mungu.
Wakati tulikuwa tumeenda mapumziko, mchungaji, ulikuwa umetuambia, unajua ni tamu mpaka sasa na meza mate zaidi. Ulikuwa umetuambia kwamba kuna faida za kuisikia hii sauti.
Ndio.
Nadhani hizo faida ulivyosema ilikaa ni kana kwamba faida inazidi hasara.
Kabisa.
Kwa hivyo ingekuwa bora mtu ajiingize katika ama kukubali hii sauti ya Mungu ya Mwanzo 2:18.
Ndio.
Pengine sasa tuangalie sasa baadhi ya hii sauti. Tumesema kwamba ni bora, ni sawa. Kabla tuangalie challenges na tuangalie hizi sauti zingine, pengine tumnenee yule mwingine ambaye pengine ameangalia akaona mi ni ngumu sana kukubali hii sauti kwa sababu naangalia maisha yangu, pengine mimi ni mgonjwa, siwezi oa, pengine sina uhakika wa maisha ya baadaye. Watu wametoa visababu vingi, pengine hao una wosia gani kwao?
Ni kawaida ya mwanadamu kuwa na wasiwasi. Na wasiwasi huu hutokana na kukosa imani. Ningependa mtazamaji aweze kuelewa ya kwamba hatuishi kwa kuona, tunaishi kwa imani. Maana hakuna ajuae kesho. Hata huyu ambaye ana pesa nyingi hajui mambo ya kesho. Hakuna mtu anayefahamu na anayeelewa mambo ya kesho. Leo hii sina, kesho nitakuwa. Kwa hivyo hapa kilicho cha muhimu ni kumtegemea Mungu. Na ndiposa Yesu hata akauliza, ni nani ambaye anaweza ongezea uhai wake kwa kusumbukia akifikiria mambo ya kesho na nini na nini. Kila siku yatosha na uovu wake.
Haina mambo yake.
Na kuna watu ambao wanakataa kutii sauti hii kwa sababu kama vile ambavyo umesema, anajiona hajiwezi na nini na nini na kadhalika. Hiyo ni kujidunisha kwa hali ya juu kabisa na kutokuwa na imani na Mungu ambaye anasema kama alisha ndege wa angani, kwa nini asitulishe sisi? Jambo lingine linaweza kuwa huyu mtu pia ni mtu ambaye ni mvivu, ni mtu ambaye ni mvivu, ni mtu ambaye anapenda usingizi, ni mtu ambaye hapendi kuwajibika. Lakini kama nilivyosema, leo hii kama hutaki kuwajibika na kadhalika, kuna wakati unakuja maisha itakuwa magumu sana, wakati utakuwa peke yako, miaka imeenda, huwezi ukajifanyia chochote. Una mtu ambaye anaweza kuambia kuja tukae kwangu. Unajua katika Afrika si kama kwa uzungu. Afrika mzazi akizeeka kabisa anaenda na anakaa na kijana wake ama na msichana wake mpaka wakati wa kupumzika. Kule uzunguni wanawatengenezea homes, mahali wanafanya nini, wanapelekwa. Sasa wewe imagine wewe umezeeka, huku hakuna home, utapelekwa wapi?
Hamna.
Hamna. Kwa hivyo ni vizuri watu waelewe, si vibaya watu kuwa pamoja.
Aha.
Maana kuna wakati hata watoto wanaenda, mnabaki wawili uzeeni na mnasaidiana hapo, mnatumana tumana hapo, na mmoja akizidiwa yule mwingine anamwangalia, anamuinua.
Mwingine anamuinua. Aha.
Yeah.
Asante. Hata nadhani wangwana fulani mahali fulani nilisikia wakisema kwamba iwapo kitanda chako kitakuwa na joto sana ujanani, basi uzeeni kitakuwa kimejaa baridi.
Ni kweli.
Kwa hivyo lazima mtu ajifunze kuchakarika akiwa kijana, alale baridini akiwa mzee, akae penye joto vizuri.
Ndio.
Sasa nadhani wosia mzuri kwa vijana huo.
Ndio.
Nadhani pia hapa kwa faida kuna jambo lingine ambalo pia huwa linaibuka ambalo pia ningependa uliseme kwa sababu ni jambo tatanishi. Maswala mazima ya kujamiana pale katika hizi faida, kwa sababu anasema kuna zile desires ambazo ziko pale kati ya mwanamume na mwanamke. Pengine hapa una usemi gani kwa hilo?
Sijakupata vizuri. Desires.
Desires za kiume na za kike katika uhusiano wao pale wanaposikia hii sauti.
Nafikiria kuna kanuni ambayo itadeal na hiyo, lakini iko huko mbele, itaielezea vizuri ile kanuni ya mwili mmoja.
Aha, itaieleza vizuri eh? Aha. Kwa sababu hapo kuna huo swala la mwili mmoja na kuna hapo mwanaume kupata, mwanamke kupata emotional security na mwanaume kupata hisia za kimwili. Haya mambo mawili nadhani Pia tukiangalia katika hali ya kumaintain na kufanya uhusiano uweze kuboreka.
Ni kweli. Ya, ni vizuri watu waelewe ya kwamba Mungu anaposema si vema na ni vema watu kuwa pamoja, ni kwa sababu kuna haja hizo ambazo mwanaume anahitaji kutimiziwa, hawezi akajitimizia, na pia mwanamke anahitaji na hawezi akafanya peke yake. Na ndio sababu kuelewa na sauti hii ni kwa maana sana, ya kwamba Mungu anasema ni vizuri, maana kuna hali hiyo na tendo hiyo hali ya kutimiza haja za mmoja katika hiyo ndoa haileti tu ile hali ya kuishi maisha marefu, lakini kama tutakavyokuja kuliangalia kwa undani tutakapofika huko kwa hizo kanuni ziko huko chini, haswa kanuni hiyo ya kuwa mwili mmoja, utakuta ya kwamba kuna magonjwa ambayo yatazidi kwa mtu ambaye ako peke yake, lakini kwa mtu ambaye ana mwenzake hizo shida hana.
Ana mwenzake.
Tutakuja kuna mambo mengi, kuna mambo mengi tu, na ndiyo sababu Mungu ambaye anaona mwanzo na mwisho anasema ni vizuri mtu kuwa na mke na mtu kuwa na mume wake. Maana hata Sulemani anasema wawili wana faida, mmoja akianguka mwingine anamuinua, anamuinua. Na ijulikane hivyo. Na nimesema kuna consequences za kutotii sauti hii sasa na hata uzeeni, na hata uzeeni, na inawezekana hata katika umilele. Maana watu ambao hawatii sauti hii watatoshelesha mahitaji haya ya kiume ama ya kike nje ya ndoa. Na kama mtu atafanya hivyo nje ya ndoa, Biblia inaita hiyo nini? Inaita hiyo dhambi.
Ni dhambi.
Hiyo ni dhambi. Kwa hivyo mahali pa kutimiza haja hizi na mtu awe hajatenda dhambi na amekaa vizuri, ni mahali hapa Mungu anaposema ni vizuri watu kuwa pamoja kama mume na mke, sio mume na mume, au sio mwanaume kwa mwanaume au mwanamke kwa mwanamke, ni mume na mke.
Na mke.
Aliposema si vema mtu kuwa peke yake, na atamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Huyu msaidizi ni msaidizi wa jinsia nyingine, si msaidizi wa jinsia moja.
Jinsia moja.
Ijulikane hivyo.
Aha.
Ndio.
Put a pin there. Sasa mchungaji, pengine tuangalie sasa katika changamoto ambazo zipo ama sauti gani tofauti ambazo zimekuja, kwa sababu nadhani kuna sauti mbalimbali zimesikika mbali na hii ya Mungu, kwamba na moja tayari hiyo umeshaitaja kwamba aliumba mwanamume na mwanamke. Kuna sauti nyingine pia ikaja kwamba si lazima, unaweza kuwa mwanaume kwa mwanaume ama mwanamke kwa mwanamke, na bado ni sawa tu. Pengine sasa tuanze kuangalia hizi sauti, kwa sababu hata kuna wengine nilisikia vijana wakielezana mahali kwamba huu msemo wao kwamba, na nitausema tu hivyo hivyo, mwenye hekima na aipate, kwamba vijana wakaambiana mahali nilikuwa naongea nao nikiwajaribu kuwashauri tu masuala ya kusikiza hii sauti ya Mungu. Na mmoja akasema, Tabnacha, sasa wewe unasema nini? Kwa nini ninunue ng'ombe na napata maziwa bure?
Haya.
Sasa nataka utueleze hizi sauti.
Ndio hiyo.
Ndio.
Sasa nianze katika sauti ambazo zinakoroga ndoa, ndio nikuje kwa sauti hizi zingine.
Ndio.
Sauti ambayo hukanusha sauti hii inayosema ni vema, sauti ya kwanza ni sauti ya mtu mwenyewe.
Aha.
Kuna watu ambao wameingia katika ndoa na mazingara aliyoyakulia yamemfanya awe na negative attitude towards wanawake au wanaume. Kwa hivyo mtu ambaye ana formation ya aina hiyo ana sauti inayotoka ndani yake. Na ndio sababu naona kuna watu ambao kukaa pamoja kwa amani ni vigumu sana. Isipokuwa sauti hiyo itolewe na sauti ya Mungu, hawatapata amani na hawatapata utulivu. Ndio watu huoa Na wanaoa tena na tena na tena na tena na tena. Kwa nini? Maana at the background yake, in the subconscious mind, kuna sauti which was formed, iliyotengenezwa hapo ndani kulingana na mazingira na mahali alipokulia, na sauti hiyo iko kinyume ya sauti ya Mungu. Inaonanga tu makosa ndani ya mwanaume, inaona tu makosa ndani ya mwanamke.
Mwanamke.
Ndiyo hii inafanya wanawake waseme wanaume wote ni mbwa. Wacha tuseme, tuongee ukweli.
Aha. Kweli kweli.
Na ndiyo sauti hii inayofanya nao wanaume waseme mwanamke hawezi akaaminika. Jana nilikuwa nasikiza debate ingine, ilikuwa inauliza unaweza andika mke wako kwa title deed yako? Ai, mzee mmoja akasema marriage certificate tu ndio inapaswa kuwa na majina yetu mbili.
Huku kwengine kila mmoja.
Maana anasema wanawake ni mashetani, kuna sauti wazungumzia, wakijua umewaandika na is a prime land, hata wengine watakuwa baki auze hizo mashamba aendelee. Na tumeona ikitendeka hivyo, si kwamba hapa tunasema wanawake hapana, na si kwamba wanawake wote wako, but we have seen it.
Si kwamba wazee pia wanalalamika bure, ni vitu vimetokea. Kweli.
We have seen it. Unakuta mtu anaondoa mwingine ndio aendelee na maisha, afanye vitu zake, auze hizo mashamba na kadhalika.
Aendelee na maisha.
Na niambie wanaume ukweli hapa, umwandike usimwandike, kama ni wa aina hiyo atakuondoa tu, maana akikuondoa anajua atarithi. Kwa hivyo hakuna haja ya kuogopa.
Kweli kweli kweli.
Nyinyi ni mwili mmoja, nyinyi ni kitu kimoja. Tutakuja kwa hizi vitu zingine kwa undani.
Amina, amina.
Nyinyi ni kitu kimoja. Kwa hivyo kuna hiyo sauti. Alafu we have now the worldly voice, sauti ambayo husikika duniani ambayo inaenda kinyume na hii. Wanawake wanaharibu ndoa zao na wanakosa kuwa wanyenyekevu kwa waume zao, maana wanasema mwanaume ni wallet. Mwanaume ni nini?
Mwanaume ni wallet. Kama hana.
Kama hana, hawa ndio wanaolewa na pesa badala ya kuolewa na mtu. Yeye hakuelewa cha muhimu ni mtu, yeye aliona pesa. Kwa hivyo huyo jamaa kazi ikiisha,
Aliona. Uhusiano unaisha.
uhusiano unafanya nini? Ndio anasema mimi siwezi lisha mtu, na yeye alikuwa anakulisha na unakaa, na pengine hata nyote mnafanya kazi. Na hapa ndipo unakuta mwanamke anasema pesa yangu ni yangu, lakini ya Bwana ni yetu, ni yetu.
Ni yetu.
Hiyo sio sauti nzuri. Sauti hii inayosema ni vema ni sauti ambayo inaleta uelewano, inaleta uzuri katikati yenu. Na nirudi nao upande wa wanaume, wanaume nao wanadhania mwanamke ni nguo na kupewa vitu. Ununulie mwanamke nguo, umpee gari, umpee nini, na mto ati wanadhania hiyo ni hiyo.
Umemtosheleza.
Hapana, sauti ya Mungu haisemi hivyo. Nitakuja kwa sauti ya Mungu inasema mwanamke ni nini anahitaji na mwanaume ni nini anahitaji.
Aha.
Lakini hiyo dhana ya kudhania mwanamke ni nguo, ati ndio sababu huo unatamani wengine, kwa hivyo unamvika wako hapa. Hapana, ndio utamani ule, kuna kitu huwa kinatendeka. Kuna connection ambayo hutendeka, na connection hiyo ndio inayohitajika katikati yako na mke wako, na mke wako.
Mhm. Aha.
Na haikuji kwa sababu ya nguo, inakuja kwa sababu umeamua.
Mhm.
Tutaangalia ndani kabisa. Alafu kuna sauti za watu.
Ndio.
Sauti za watu ni mbaya sana. Nianzie katika ujanani.
Ndio.
Ndio hao vijana wanasema, kwa nini nunue ng'ombe na ninapata nini?
Mhm. Mhm.
Ninapata maziwa.
Maziwa bure.
Hizo ni sauti za kupotosha.
Mhm.
Ni kama vile hata wasichana wanadhania, kwa nini niwe na mwanaume na ninatosheleka, nikitaka mwanaume nitapata, hata nikitaka mtoto nitapata.
Mhm. Mhm.
By the way, wanawake wanaendanga wanatafuta ile vijana vizuri hapa university, kale kanafanya engineering ama sijui actuarial science, sema I need that brain.
Mhm. Mhm. Kako na IQ nzuri.
Nataka hiyo IQ.
Mhm.
Sasa kama ninaweza pata mtoto naweza pata, mbona
Nitafute mwanaume.
hiyo ni kinyume ya hii sauti.
Mhm.
Sauti hii haisemi kuna wema katika kuzaa na mtu yeyote na unajitoshelesha na unakaa peke yako.
Mhm.
Hapana, hapana. Kuna hizo sauti za binadamu Ambazo ni potovu. Niingie sasa kwa wale ambao wako ndani ya ndoa. Kuna mahali nafikia mwanaume anaanza kuona ni kama nilikosea, na naambiwa na marafiki, nasema sasa sauti za watu, ambiwa na marafiki, ati huyo mke anakufanyianga nini?
Nilikosea kuchukua.
Ay. Kumbe ndio sababu umekonda namna hii. Kumbe ndio sababu umeumia namna hii. Sasa you listen to people badala ya kusikiza sauti ya nani?
Ndio. Ya Mungu.
Sauti ya Mungu. Unasikia naye mwanamke anaulizwa, ai, huyo mwanaume inakaa wewe unateseka. Na wanapenda sana. Ati hakufanyiangi hivi na hivi na hivi. Na unajua watu wana vile wanavyokaa. Na nyumba zote haziwezi fanana.
Ni tofauti.
Ni tofauti kabisa. Hajakufanyia hivi, hajakufanyia hivi, pengine hata uwezo wake hujafika huko. Wewe unaanza kupima mume wako na hizi sauti unazosisikiza za watu. Finally utaishia wapi? Unaishia kuharibu nyumba yako. Kwa hivyo ni vizuri tuisikize sauti ya Mungu kuliko sauti za binadamu. Sauti ya mwisho ambayo ni mbaya sana, na hii ndiyo sauti inayoleta madhara makubwa, ni wakati sasa umeanza kusikiza sauti ya shetani mwenyewe.
Aha.
Na umeacha yako, umeacha za watu, umeingia kwa shetani mwenyewe.
Sasa umeacha watu, umeacha
The evil spirits voices, ambayo inakwambia sasa huyu si tu mtu wa kuachana na yeye, huyu ni mtu wa kuondoa.
Angamiza.
Huyu ni mtu wa kuangamiza. Huyu ndiye amezuia usitajirike. Huyu ndiye amezuia maisha isiendelee. Kuna wale ambao hawataambiwa waangamize, wataambiwa huyu ni mtu wa kuachana na yeye. As long as you are with this person, you will never progress. Hakuna mahali utaendelea. Hiyo ni sauti ya shetani. Maana kama mwenzako hana mawazo ya kuendelea na Mungu amekubariki na mawazo hiyo ya kuendelea, mbona wewe usimuelezee polepole aelewe? Mbona wewe usifanye mambo? Mbona wewe usifanye jamii iweze kuendelea? Hizi ni sauti mbaya na ziko kinyume na sauti hii inayosema ni vema. Ndio.
Jamani, hizi sauti nadhani umezigusa nyingi. Na kama kuna mtu alikuwa anatufuatilia, nadhani kuna mambo unayaona pale katika ndoa yako ambayo kama utakubali kuyarekebisha leo, utakuwa unavuna vizuri na utaona faida nzuri ya kusikia sauti ya Mungu. Mtazamaji, iwapo una swali lolote ambalo limefungamana na somo hili na ungependa kuelezwa kwa kina zaidi ama kuna mahali hujaelewa, tuko huru. Unaweza kutumia ujumbe mfupi katika simu namba ambayo utakuwa unaiona pale katika runinga, na katika muda ambao utakuwa mzuri tutarudi na tutaweza kujibu baadhi ya maswali yako ambayo utakuwa umeuliza ili upate nasaha njema katika kanuni hizi za ndoa. Nirudi kwako mchungaji. Unajua bado niko na mtazamaji, lakini sasa niko kwako mchungaji.
Ndio.
Umetueleza kuhusu hizi sauti mbalimbali ambazo kumbe ziko katika ujana, ziko katika ndoa, hata wakati mnaendelea bado kuna Bado ziko na bado zitasikika.
Bado ziko.
Kwa sababu nadhani ukiwa vijana mkiolewa wengine wanasema wataachana tu. Kuna hizo sauti pia.
Ziko.
Kumbe pia huko wengine kuna zingine. Sasa umetueleza vizuri na nadhani imeeleweka. Sasa nataka tuingie tuweze kuelewa, kwa sababu hii sauti ya Mungu naiona kwamba ni muhimu sana katika maisha yetu. Ni jinsi gani ambapo kama mama, kama baba ama kijana ambaye anatusikiza leo anaweza kuifanya iwe sehemu yake katika maisha yake, kwamba asiweze kuwa na hizo negative thoughts, asiweze kuwa na fikra hizo mbaya. Ni vipi gani you can harness hiyo sauti ya Mungu iweze kusikika vizuri, loud and clear katika maisha yako?
Sauti ni nguvu. Na sauti unayoisikiza utaiamini, na ukiamini utafanyika hivyo. Kwa hivyo hapa nasema kitu cha muhimu sana ni imani. Na watu waelewe ya kwamba sauti ya Mungu haikuji na kelele. Ni sauti ambayo ni tulivu. Kama Isaya anavyosema, utaisikia sauti nyuma yako ikikwambia usiende kulia au kushoto. Na kwa hivyo unapoingia katika ndoa, nianze na vijana.
Sauti ya Mungu inasema sio vyema wewe kama ni kijana au msichana na uko sawa ukae peke yake. Maana Mungu hakupanga maisha yawe hivyo. Mungu alipanga maisha yawe kwamba watu wawili, mume na mke, ama kijana na msichana, watakuja pamoja na kuendelesha maisha pamoja. Ukiamini vile Mungu anavyosema, uingie kwa hiyo imani, utabarikiwa. Kwa hivyo hapa ni mambo ya kuchagua utaamini sauti gani. Utaamini sauti yako inayokuambia ya kwamba una maziwa ya bure, huna haja na ng'ombe, ukunywe maziwa hiyo baadaye ichache ndani yako, ivure tumbo ipasuke, ama na upoteze maisha, ama utaamini sauti ya Mungu. You have a choice as a young man or a young woman. Niingie kwa wale ambao wako ndani ya ndoa. Ni vizuri tuelewe pia sauti hii ya Mungu yanena kwa upole. Na nianze kwa wanaume. Wanaume, sauti hii kuna maneno inayonena kwenu kuhusu wanawake. Inaposema si vema na inaposema ni vizuri uwe na mwanamke huyo, sauti hiyo hiyo ya Mungu sasa katika neno lake inasema jukumu lako kama mwanaume ni kushikamana na mke wako kwa njia ya kumpenda. Ndio Biblia inasema waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa.
Kezeni alivyolipenda kanisa.
Kwa hivyo hapa ukitaka sauti ya Mungu iwe na faida kwako, ni uelewe aliyesema si vema ndiye anayesema mpende mke wako. Kwa hivyo mke si nguo, mke si mali, mke ni kupendwa, mke ni connection na yeye, upendo ambao unampatia usalama wa hisia na emotional protection and security.
Emotional protection. Aha.
Na kwa kina wamama ambao wako kwa ndoa waelewe, Mungu anaposema ni vema muwe na mume wako, sauti ya Mungu inasema umtii, uwe mnyenyekevu kwa mume wako. Na jambo hili la submission ni la maana sana, na usikubali kusikia sauti zingine ambazo ziko duniani ambazo zinasema kile ambacho mwanaume anaweza fanya mwanamke
Azimio la Beijing.
anaweza fanya vizuri zaidi.
Inaitwa Azimio la Beijing.
Azimio la bei chini, hatuwezi toshana.
Kweli kweli.
Tumeumbwa tofauti, na kwa sababu ya maumbile hayo ndio sababu Biblia inasema basi wanawake wawe wanyenyekevu na watiifu, wasubmit kwa waume zao. Mambo hayo kama vile ambavyo huwa nasema mara nyingi ni mambo mawili tu, na mwanaume akiangalia upande wake na mke na yeye aangalie pande yake, hata hizo sauti zingine zinazoingia kwa ndoa hazitaweza kuingia.
Hazitaweza kupenya kweli.
Maana kama umependwa utahitaji kuambiwa na mwingine na kupenda. Huyu akukwambia nje, si unajua tu anakuhadaa, anakupenda akupe nini, ama si kuharibu maisha yako.
Kweli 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 kweli.
Kama mke wako ni mnyenyekevu, utadanganywa na yule anakupigia magoti saa hii, bora apate fedha zako, na kisha apata fedha zako ni hivyo amekuacha.
Anakuacha.
Ni swali tu.
Asante. Nadhani wacha wa digest hiyo.
Nimeachia hapo.
Wacha mtazamaji a digest hiyo swali. Nadhani mumunya hiyo, kwa sababu sisi hatuna la ziada la kukwambia mtazamaji. Natumai kwamba umebarikiwa na umehamasishwa. Hadi wakati ujao, hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.